Kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers, Young Africans tayari imeshaanza kupata pengo ama pigo kwa baadhi ya wachezaji wao ambao tayari wameshaanza kupata majeraha ama tayari wameshaumia. Kwa hiyo huenda wakakosekana ama akakosekana kwenye mchezo wa marudiano. Ni kina nani ama ni nani ambaye hatakuwepo kwenye mchezo ambao utafuata kwa ripoti ambayo imeweza kutolewa? Karibu sana, iko hapa Voice Kitaa TV. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Kushare na ndugu yako na rafiki yako ni Ruksa Dingi ameniambia hivyo, lakini pia weza kukuza ama kutangaza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitatv@gmail.com. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na ripoti kutokea kwa klabu ya soka ya Yanga, na hii wameitoa kuhusiana na mchezaji ambaye hatokuwepo kwenye mchezo wa marudiano ambao Young Africans itacheza dhidi ya Township Rollers. Ripoti hii imetolewa kwa taarifa yako na daktari wa timu ya Yanga. Hapa anamzungumzia Edward Bavu ambaye amevuka na kusema kuwa beki wa timu hiyo, namzungumzia Paul Godfrey Boxer, atakosekana dimbani kwa wiki kadhaa. Boxer atakuwa nje kutokana na kupatwa na majeraha katika mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers pale katika dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam. Kutokana na kuumia kwake, Bavu amezungumza kuwa Boxer ataukosa tena mchezo wa marejeano ama mchezo wa marudiano dhidi ya Rollers ambao utapigwa huko Gaborone, nazungumzia pale nchini Botswana. Yanga tayari ambayo iko kambini mkoani Kilimanjaro na imeshaondoka jijini Dar es Salaam kuelekea huku kaskazini ama kuweza kucheza michezo kadhaa ya kirafiki, na michezo hiyo itaweza kuiunganisha timu ama kuendelea kuifanya timu kuweza kuzoeana. Kwa hiyo taarifa ama ripoti ambayo imetolewa na daktari wa timu, namzungumzia Edward Bavu kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ni kwamba Paul Godfrey, namzungumzia Boxer, amepata majeraha, hivyo atakosekana kwenye mchezo wa marudiano ambao atacheza dhidi ya Township Rollers, ambao Yanga watakuwa ni watu ambao watakuwa ni wageni kwenye mchezo huo. Hizo ndio ripoti ambazo tunazo, na kadri ambavyo tutakuwa tunazipata basi tutahakikisha kwamba tunakuletea ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Yanga inahitaji kuendelea kucheza mechi kadhaa ili kuweza kujiimarisha, lakini pia wachezaji wanafahamu kikosi cha kwanza cha Yanga ama orodha ya wachezaji wengi ni wapya ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo wanahitaji bado muda zaidi kwa ajili ya kuweza kuzoeana, kuweza kutengeneza chemistry ya pamoja, yaani maelewano mazuri pale ambapo wanakuwa uwanjani, ili pia lawama zipungue kutoka kwa kocha ama kutoka kwa wachezaji ambao wanakuwa wapo mchezoni wakati wakicheza. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri ambacho Young Africans wameendelea kukifanya na wachezaji wanaendelea kuzoeana ama wanaendelea kufahamiana kadri ambavyo wanacheza michezo mingi ya kirafiki ama michezo ya kuweza kujipima nguvu kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ratiba nyingine ambazo ziko mbele yao. Una maoni gani juu ya ambacho umeweza kukisikia? Yaandike maoni yako, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Una biashara na hufahamu ni wapi pa kuitangaza, basi nikwambie kwamba Voice Kitaa TV tuko kwa ajili yako na tutakutangazia biashara ama bidhaa zako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Mawasiliano yetu ni kwenye email, tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia kupitia Voice Kitaa TV, lakini ruksa kuweza kushare na ndugu yako na rafiki yako Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na kutakia wakati mwema bwana.